Ya, mimi naitwa Joseph Ndunguru, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kwa hiyo katika shughuli zetu sisi za kusimamia afya ya mimea na viuatilifu tulikuwa tunahitaji teknolojia ambazo zinaweza kusaidia kurahisisha kazi zetu. Kwa hiyo hapa tumeona drones. Mamlaka imeweza kupata drones. Hizi drones ziko 20 na kazi ya hizo drones zinaweza kufanya kazi mbalimbali. Moja ni kufanya kunyunyizia viuatilifu kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo hii drone inaweza kwenda kupita maeneo ambayo magari yasingeweza kwenda, lakini pia inachukua muda mfupi kupulizia viuatilifu, lakini pia na unaweza inajua kabisa ni kiuatilifu kiasi gani kinahitajika kwenye hiyo shamba. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa mashamba makubwa kwa muda mfupi. Hiyo ni moja, lakini mbili, hizi drones pia zitakuwa zinafanya kazi ya kufanya survey, yani kuzunguka kwenye mashamba ya wakulima kubaini kama kuna viashiria vya kuwepo kwa visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo badala ya kusubiri kwamba Mbeya Tukuyu kule kuna nani, kuna wadudu ndio mnakimbizana. Hizi drones zitakuwa zinapita kwenye maeneo hayo kuna nini, na zitakuwa zinatoa taarifa kuangalia kwamba sehemu fulani kuna uwepo wa nzige, sehemu fulani kuna uwepo wa kwelea, kwa hiyo inahitaji kwenda kudhibitiwa. Kwa hiyo ni teknolojia za kisasa na tayari mamlaka imeshafanya mafunzo kwa mapilot 20 ambao watakuwa wanarusha hizo drones. Kwa hiyo hizo drones zimenunuliwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Jumuiya ya Ulaya kwa kupitia mradi ambao unasimamiwa na FAO. FAO ni shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hiyo tunafanya, lakini hii ni moja tu ya support ambayo mamlaka imepata, lakini pia kuna pikipiki ziko 19 kwa ajili ya kuwapatia wakaguzi wetu, alafu pia kuna magari saba, lakini pia kuna vifaa vingine vya kuchunguza wadudu na magonjwa ambavyo vitatumika kwenye mipaka yetu yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni nani nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio matokeo ya kuwa na uchumi mzuri, uchumi mzuri wa kidiplomasia, yani economic diplomacy. Ukiwa na uchumi wa kidiplomasia mzuri ndio unatuwezesha Tanzania kushirikiana na nchi zingine na taasisi zingine na mashirika kwa ajili ya kufanikisha ile azma yetu ya kuleta mageuzi katika kilimo. Sasa hizi teknolojia zote mwisho wake ni nini? Mwisho wake tunakwenda kuwa na tija eh? Unapokuwa na udhibiti mzuri wa visumbufu vya mimea, kwa maana wadudu na magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, mnakuja kuwa na tija, na tija ikipatikana kwenye mazao, ina maana itachangia kwenye ajira, itachangia kwenye kuimarisha hali ya usalama wa chakula Tanzania, lakini pia inachangia katika kuongeza malighafi ya itakayoingia kwenye viwanda vyetu na mwisho wa siku kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini pia unapoongeza tija, ina maana sasa tunaweza kuimarisha masoko na kufungua masoko mapya ya mazao mbalimbali na kuiwezesha nchi yetu kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo hii ni nzuri, ni nzuri sana. Mimi nipende kuwashukuru wabia wetu FAO pamoja na European Union, lakini pia na serikali ya awamu ya sita kwa kuona sasa matumizi ya sayansi, teknolojia na innovation na ubunifu vinaenda kuleta matokeo, kuleta impact kwa wakulima na katika uchumi wa nchi.